Hello, mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK.
Wakenya wanasubiri kwa shauku matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika kwa amani, ingawa kwa mahudhurio ya kiwango cha chini, huku takwimu za awali zikionyesha mchuano mkali kati ya naibu rais William Ruto na kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga ambaye ameungwa mkono na chama tawala pamoja na rais aliyemaliza muda wake Uhuru Kenyatta.
Wakati kura chini ya milioni 2 zikiwa zimeshahesabiwa kufikia asubuhi ya leo, Ruto na Odinga ndio wanaonekana kuchuana vikali zaidi kwa ukaribu kama ilivyotarajiwa. Tume Huru ya Uchaguzi mpaka IEBC imetuma kwenye tovuti yake zaidi ya asilimia 90 ya picha za fomu za matokeo ya rais kutoka vituo 46,663, na sasa vyombo vya habari na vyama vya siasa vinafanya kazi ya kujumuisha moja baada ya nyingine. Lakini hadi sasa ni picha tu za fomu hizo na sio takwimu zilizotumwa na tume hiyo. Ili matokeo yaliyomo kwenye fomu hizo kutambulika kwa halali, ni lazima kwanza karatasi husika ifikishwe kwenye kituo kikuu cha kujumuisha matokeo kilichopo Nairobi na kuthibitishwa na IEBC ambayo hatimaye huyatangaza kwa matokeo rasmi. Mchakato huu wa kina wa IEBC ni matokeo ya hukumu ya mahakama ya juu ya mwaka 2017 ambayo ilitupilia mbali matokeo ya uchaguzi aliyompa ushindi Uhuru Kenyatta na kuamuru uchaguzi mwingine kufanyika, ikisema tume hiyo ilishindwa kufuata utaratibu kwenye ukusanyaji, ujumuishaji na utangazaji wa matokeo yenyewe. Matokeo ya mwisho yanatazamiwa ndani ya siku chache, ingawa kisheria IEBC imepewa hadi wiki nzima kukamilisha mchakato huo. Uchaguzi wa jana ambao ulijumuisha pia wawakilishi wa mabunge na magavana ulikuwa na mahudhurio madogo, ambapo IEBC inasema ni asilimia 60 tu ya wapiga kura milioni 22.1 walioshuka vituoni kuchagua viongozi wao.
Unawaona Udambwi Media. Usisahau kusubscribe ili mambo yaende sawa sawa. Unabonyeza pale nani kale ka subscribe kakengele ngaranganja na kenyewe kanasema ngaranganja Udambwi Media. Eore na kesho tena.